Mbeya linawashikilia watuhumiwa wanne kwa matukio ya kufanya wizi, ya kutaka kufanya wizi kwenye benki ya Posta hapa jijini Mbeya, lakini sambamba na hilo ni kujiandalia hati maalum kwa ajili ya kufoji na kwenda kuibia watu fedha zao katika benki ya Posta iliyoko Mwanjelwa jijini Mbeya. Hao wanaoshikiliwa na jeshi hili, mtu wa kwanza ndio huyu anaitwa Pili Omari, ana miaka 30, mjasiriamali na mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam. Pili ndio wewe. Mtu wa pili anaitwa Martha Kazimiri, ana miaka 38, 34, mjasiriamali na mkazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi. Ni wewe. Mtu wa tatu anaitwa Hamisi Ngowi, ana miaka 40, mfanyabiashara na mkazi wa Dar es Salaam. Si ndio wewe? Na mtu wa nne ni huyu Omari Mohamed, ana miaka 41, anajiita mwalimu na mkazi wa Nzovwe. Ndio wewe? Ni kweli? Ndio wewe. Watuhumiwa hao wote wanne kwa pamoja tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 8 mchana huko katika benki ya Posta iliyoko tawi la Mwanjelwa katika kata ya Ruanda iliyoko ndani ya tarafa ya Iyunga jiji na mkoa wa Mbeya walikamatwa na askari. Askari alienda akawakamata huyo Pili na huyo Martha, wote wakazi wa Dar es Salaam. Hao wawili hao ni wa nani, mama ntilie kule maeneo ya Chanika, lakini walikuwa wamekuja wakakamatwa hapo maeneo hayo, wakakutwa wakiwa na salary slip zenye majina ya watu wengine ambao ni watumishi wa idara ya elimu, lakini vitambulisho pia vya mpiga kura, fomu za utambulisho kutoka jiji, fomu za mikopo kutoka benki ya Posta na barua za uthibitisho kutoka kwa mwajiri ambazo zote ni za kugushi. Yaani kimsingi wa Tanzania nataka niwaambieni hivi, hawa watu wawili hawa ni mama ntilie wako Chanika Dar es Salaam. Na hawa wawili, huyu bwana Ngowi na huyu mwenzake huyu. Huyu anajiita ni mwalimu, yuko kwenye shule, na huyu bwana ametoka Dar es Salaam. Wametengeneza syndicate kule, wakaja hapa Mbeya. Lengo ni kuja kumuibia mwalimu wetu mmoja anaitwa Atuganile Wilfred Kalima. Huyu Atuganile Wilfred Kalima, huyu ni mwalimu wa shule ya msingi ya Itezi hapa Nsalaga iliyoko katika jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo walichokifanya ni kwamba hao wametafuta yule mwalimu jina lake, wakatafuta cheki namba yake, wakatafuta document sasa wakafoji kwa kumtumia huyu mshtakiwa namba 4. Wakatengeneza mihuri ya bandia bandia kama mtakavyoweza kuiona hapa. Si mnaiona hii? Hii mihuri ilitengenezwa na huyu. Huyu anaitwa Bwana Ngowi. Katengeneza hii mihuri ambayo yote ukiona imepigwa, muhuri mmoja umeandikwa mwalimu mkuu shule ya msingi Nsoni. Muhuri wa pili mwalimu mkuu shule ya msingi Ilomba. Muhuri wa tatu umeandikwa afisa elimu jiji Mbeya. Muhuri wa nne umeandikwa kwa niaba ya City Director Mbeya Municipal hapa hapa. Muhuri wa tano mwenyekiti wa mtaa Nsalaga kata ya Nsalaga jijini Mbeya. Muhuri wa sita mwenyekiti wa mtaa Ituha kata ya Ilomba. Hii mihuri yote iko hapa, mihuri yote sita hiyo ametengeneza. Tengenezaji ni huyu dogo huyu. Taarifa amezipata wapi? Benchi ameipata wapi? Ameipata kwa yule namba 4. Hivi vyote ni vya kwao vya kubumba bumba tu, vya uongo uongo. Vingine hivi hapa. Sasa we mtu mama ntilie Chanika, unapataje vibali vya Mbeya? Nafikiri wako hapo na mtawauliza tu muweze kuona. Nyie mama ntilie kutoka kule, wewe kilichokuleta huku ni kitu gani? Utaona na hizi nyingine zimeandikwa Mbeya sita, lakini sio za huku. Zote ni forgery forgery tu za ajabu ajabu. Lakini sio hivyo tu, tulikuta na huyu bwana Ngowi anayejiita Ngowi ana vilaini hivi vyote. We mtu mmoja unakuwa na laini zote hizi za nini? Si unaona laini za simu? Zote ni maandalizi ya nini? Ya wizi. Kwa hiyo unaweza ukaona zote ameziandaa kwa ajili ya kufanya tukio hili. Lakini sambamba na hilo niwaambie ndugu zangu, watu wanaibiwa na wanaendelea kuiba. Hizi dokumenti tatu hizi ambazo wamefanya watuhumiwa walioko mbele yenu tayari wameshakomba hela. Hizi ni hela zimeibiwa kwenye benki ya Posta. Wamepeleka dokumenti za kufoji hivyo hivyo wakavuta hela. Kuna hela za kutosha hapa na nyinyi mnaweza mkaziona hizi karatasi. Hawa kina mama walioko hapa ni hewa. Kwa hiyo kuna mtu analipa hela ambazo hakuchukua yeye na hizo hela wamechukua hawa hawa. Sasa cha msingi watatuambia na watarudisha hizi hela. Zinaendelea, ni uchunguzi wetu unaendelea. Wameshaiba jumla ya shilingi milioni 40 na laki 2. Kwa hiyo ina maana kuna walimu ambao sasa wanadaiwa hizo hela. Hawakuzichukua, lakini matapeli wamechukua kwa kutumia nini? Salary slip. Anajaribu kuiba salary slip yako, anaforge namba za viongozi wako, anatengeneza mihuri za kitapeli kama hizo hapo hizo ambazo bwana Ngowi ndio anasema ndio kazi yake anachokifanya. Kwa hiyo watu sasa tunaanza kuwakatisha tamaa watu. Kujenga mazingira ya uchumi tunaosema wa viwanda tutapata shida kwa sababu watu hawata produce. Mwalimu ameibiwa mshahara hatafundisha wanafunzi, au sio? Kwa hiyo tunatakiwa sana tushirikiane vyombo vya haki jinai kuwaadhibu watu kama hao ili tusiendelee kuwa na watu wa namna hiyo. Wapate kile wanachostahili kupata. Tunawaambia wale financial institution zote.
Kabla ya kutoa hela usiangalie tu muhuri umegongwa pale juu, muhuri wa ajabu ajabu kwa ukubali, kwa sababu inagushiwa sana. Piga basi simu, unamuuliza mkurugenzi wa jiji namba yake si unayo? Mwenyekiti wa mtaa mwambie nipate namba ya mwenyekiti wa mtaa. Tusiende juu kwa juu, yaani ujiridhishe kabla ya kutoa, hasa hao watu wenye mabenki ya kutoa mikopo na hela, kama hizo benki zote zinazotoa mikopo ya hela. Vinginevyo mtakuja kufanya mtawakatisha tamaa watu wetu. Fungeni macho muone kwamba huyu mwalimu angekuta milioni 13 zimechukuliwa na hakuchukua hata senti 5, angejisikiaje? Hata kama ni wewe, unaweza ukamfundisha mtoto akaelewa darasani, huku unakumbuka baada ya kumaliza masomo huku unalipa hela ambayo hujaichukua. Hatutaweza, na wezi kama wasi hatutakubali. Jeshi la polisi tutaendelea kupambana nao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.